Mi jina langu naitwa Swedi Twaibu Swedi, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam wa Shirika la Uzazi na Malezi Bora Tanzania UMATI, lakini pia ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Uzazi na Malezi Bora Tanzania UMATI, na pia ndiye mwenyekiti wa taifa wa Shirika la Uzazi na Malezi Bora Tanzania hiyo hiyo UMATI. Kuna taarifa zimesambaa katika mitandao mbalimbali ikiwemo ya kijamii kupitia emails pamoja na njia nyingine ambazo zimekuwa zinatumika. Taarifa hizo ni mfano wa barua, zingine zinakuja kwa mazingira ya maandishi, ambayo barua hiyo baada ya kupatikana nilipoisoma inaonyesha kumkashifu na kumdhihaki Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kukikashifu Chama cha Mapinduzi. Karatasi hii inaonekana kuwa na sahihi ya kwangu ambayo nimesaini kama mwenyekiti wa bodi, lakini pia kama mwenyekiti wa UMATI Taifa. Ukweli ni kwamba ninakanusha kuhusika na kuandaa barua hii. Pia sijawahi na sitowahi kufikiria na au kutenda kitendo kama hiki kilichoandikwa kwenye barua hii au karatasi hii. Kwa hiyo pamoja na kwamba kina sahihi yangu, lakini inaonyesha sahihi yangu imegushiwa na sikushiriki kwa namna yoyote ile kuandaa na kusambaza karatasi hii. Pia kwa niaba ya Shirika la Uzazi na Malezi Bora Tanzania, yani UMATI, hatujashiriki kwa namna yoyote ile katika vikao au kuandaa zikiwemo kuandika au kuandaa na kusambaza karatasi hii. Sio hilo tu, hata hao watu waliotajwa katika karatasi hiyo na taasisi mbalimbali zilizotajwa hakuwahi kushiriki wala kushirikishwa, kwa sababu hakuna anayehusika kama karatasi inavyosema. Hii ni kutokana na kwamba karatasi lenyewe au jambo lenyewe halikuwahi kutokea, bali ni uzushi wa watu wenye nia ovu ya kuchafuana kupitia mitandao. Kauli hizo zimenisikitisha sana na kunisononesha katika mazingira ambayo zinavyosambaa, kwa sababu kwanza zinanichonganisha mimi binafsi Swedi Twaib Swedi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia zinanichonganisha na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA na ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Daktari Abubakari Zuberi. Sio hilo tu, zimenigonganisha na kunichonganisha na Shirika la Uzazi na Malezi Bora Tanzania. Katika heshima niliyojijengea kwa muda mrefu sasa katika vyombo hivyo vyote vitatu, sikustahili kusikika au kuonekana hili jambo linanihusu. Kwa hiyo ninachokiomba, tusishiriki wala kuendelea kusambaza karatasi hii. Sijui na sijui ilitayarishiwa wapi, na mimi sio muhusika. Kitendo kilichofanyika ni kibaya sana na kimeshtua, na hivyo Mwenyezi Mungu ndo mjuzi, atalaani wote ambao wameshiriki katika jambo hili kwa nia yao ovu ya kutaka kuniangamiza mimi binafsi, ingawa sielewi ni kwa kosa gani na kwa jambo gani. Wakati wanafanya haya, wanajua kabisa kwamba mimi najua mambo mengi aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wote tunayaona katika maendeleo ikiwemo madarasa kuongezeka na vifaa vya madarasa ya shule kuanzia primary mpaka sekondari mpaka vyuo, lakini ongezeko la kuongezeka madarasa ambayo yamejengwa kwa kila kata, nchi kufunguka katika masuala ya kiuchumi pamoja na uchumi wa diplomasia. Watu sasa wanaingia, watalii wanaendelea kufanya kazi ukilinganisha na kiwango ambacho tulikuwa tunaenda nacho. Lakini pia kuna uhuru wa kisiasa ambao ameufanya Rais Samia na uhuru wa vyombo vya habari, japokuwa wakati mwingine vitu vyote hivi vinafata utaratibu, lakini sio unyanyasaji wala vile wanavyofikiri kwamba Hafanyi hiyo kazi. Katika kufanya hivyo, mimi ningependa kuwajulisha watu kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndiye rais ambaye kwa sasa ambaye tunaenda naye katika awamu ya sita, hatujutii kuwa naye, bali ni kufurahia na kuendelea kumuunga mkono katika maisha yanayoendelea pamoja na wasaidizi wake ambao amewaamini na sisi tumewaamini katika maeneo yetu. Mwisho, napenda kuwasihi wale wote wenye kutumia mitandao ya kijamii waitumie katika kujenga na kuelimisha watu na wafuate taratibu zinazokubalika za kimtandao. Elimu ikitolewa katika mtandao, watu wataelimika na watafikishiwa habari sahihi ambazo zitatuendeleza katika hali ya utulivu, amani na upendo. Lakini wanaotumia taarifa hizi kwa bahati mbaya kueneza chuki, kuzushia watu na kutengeneza vitu ambavyo havipo, wanatuletea taharuki na mfarakano mkubwa. Mzalendo anakuwa na mambo yafuatayo. Ili uwe ni mzalendo katika nchi yako, lazima uheshimu mamlaka, lakini pia uitakie mema nchi yako, na mwisho kabisa unatakiwa kudumisha amani, utulivu na umoja. Taarifa hizi tayari ziko kwenye vyombo vya dola na najua nyinyi ni wajuzi zaidi kuliko mimi. Jambo likishaingia kwenye vyombo vya dola huwezi tena kuliongelea. Kwa hiyo wao wanaendelea kwa nafasi zao. Na ama kuhusiana na lile karatasi linalozunguka, nitakukabidhi, utaona yaliyoandikwa humo, ili niepuke kuyarudia ambayo yanaweza yakaleta maana nyingine, kama vile na mimi natengeneza uchochezi au kuyasambaza. Kwa hiyo ningependa wewe kama mwandishi na mtu ambaye umesimamia media, ili utoe kitu kilicho sahihi, nitakukabidhi baada ya hapa. Hizi taarifa zimeanza kusambaa kidogo kidogo kuanzia tarehe 10 mwezi Julai, kwa njia ya emails na za kukashifiana zikaenda, lakini Ijumaa juzi, kwa maana leo Jumatatu, ndio ikatumwa sasa email ambayo sasa tumeona ni mshtuko mkubwa anapokuwa ametajwa kiongozi wa juu wa nchi ambaye sasa hatuwezi tena kukaa kimya, ni lazima tuzungumze. Kwa hiyo takriban kuanzia tarehe 11 mpaka leo tarehe 22 ndio jambo hili lilikuwa likiendelea.
Labda kwa nini umetajwa wewe kwenye jina?
Nimetajwa mimi kwa sababu ya nafasi yangu. Kwanza mimi ni mwenyekiti wa Umati Taifa. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote pengine ambalo wanadhani sistahili kulifanya au kuwa nalo katika nafasi, ni kwa sababu hiyo. Lakini pia ukumbuke kwamba mimi nasimama kwa mfano walivyotaja kwenye mambo ya kidini huko, pia mimi ni msaidizi wa mufti, yani wanichavue kwenye eneo la mufti huko na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mimi niko kule toka mwaka 1985 na sijawahi kupata kashfa yoyote, na sasa hivi ni mratibu wa ofisi ya mufti Tanzania nzima. Pia ni katibu wa secretariat ya Baraza la Ulama Taifa, kikao ambacho mwenyekiti ni mufti na kina maamuzi mazito. Sasa huenda kwa kuwa mtu anaweza kuamua asikuone huko katika maeneo hayo ninavyohisi, labda ndio maana kanisakama mimi. Kwa sababu haiwezekani mambo yote mawili ayalete hapa hapa, yani yao ya kwangu yote niliko yagusa yawe. Lakini kwenye Chama cha Mapinduzi pia, kwa nini amekitaja Chama cha Mapinduzi? Naona kama ni mtu anayenijua. Mimi niko ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia mwaka 1989 na mpaka leo ni mwanachama wa chama hicho na ninaendelea kuwa mwanachama hai. Sasa haya yote niliyotengeneza kwa muda mrefu yanataka yaue kwa siku moja tu. Kwa hiyo siwezi kumuingilia mtu ambaye amepanga namna ya kukumaliza. Huenda kuna kitu ambacho kinamkera au kinamtesa au kuna kikosi, kuna kitu tutajua baada ya mamlaka kufikia hatua. Lakini lengo la kunihusisha na matamshi ya kumdhihaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ndio head of state ni jambo la kukusudia kukumaliza kabisa. Yaani si swala la utani wala nini, kwa sababu hata rais wa nchi hataniwi. Sasa itakuwa maneno mazito ambayo yako humo walilazimika kuyaandika, alafu wakachukua sahihi yangu wakaikopi wakaiweka pale ili niwe nimeyaandika. Mamlaka zote hizo na maeneo niliyopo ni maeneo ambayo ninaweza kutumia majukwaa hayo kuzungumza chochote. Why nipitie kwenye kikaratasi kama hiki? Ina maana huyu ana nia ovu ya kunichafua, yani ionekane sifati utaratibu, na mimi sina mamlaka yote Ya kumkengeuka. Taratibu zinajulikana za kumpata rais wa nchi, taratibu zinapatikana za kuwapata viongozi, zipo. Na mimi kama nitakuwa ni mshiriki, nitashiriki kama kwenye eneo langu ambalo linanihusu. Nawashukuruni sana, asanteni sana.